Sebastien Ogier, raia wa Ufaransa, ndiye anaongoza mashindano ya WRC Safari Rally ambayo yaliingia siku yake ya pili Ijumaa hii mjini Naivasha ndani ya kaunti ya Nakuru. Ogier anaongoza kwa sekunde 22.8 mbele ya mwenzake Kalle Rovanpera. Na ni kwamba mwanahabari wetu Hilary Anekea bado yuko katika maeneo ya Naivasha na ameisuka taarifa ifuatayo. Taarifa hiyo itakukujia muda usio mrefu kutoka sasa. Na ni kwamba maelfu ya mashabiki wamemiminika katika shamba la Kedong kaunti ya Nakuru kushabikia mashindano ya Safari Rally ambayo yanaendelea kwa siku ya pili hii leo. Mwanahabari wetu Bridget Singana ameandaa taarifa hiyo ambapo mashabiki 800 kutoka Uganda ni miongoni mwa wageni waliomo Nakuru.
Utamu wa Safari Rally unaonekana katika maeneo ya kushabikia magari haya katika eneo hili la Kedong, ambapo siku ya pili ya Safari Rally imefanyika, na kwa sasa mashabiki wametoka kote nchini na pia nchi jirani, na tumezungumza nao kuwauliza ni nini inawafanya waweze kufika hapa kila mwaka ambapo magari haya yanafanya mashindano haya katika kaunti hii ya Nakuru.
Kenya is a good country. At least now you have improved. Last days used to disturb us, especially your traffic guys, but this time they're just flagging us green, green.
Travel here to Eldoret, we'll go to Kajiado, we'll go to anywhere it is in Kenya, and hopefully you guys can do the same.
Na wafanyabiashara ambao wanasema hata kama kuna hali ngumu ya gharama ya maisha nchini, imebidi wafike hapa kujitafutia riziki.
Huku tunajua watu wamekuja kuspend pesa juu kulingana na hii kitu ni lazima ukuwe tu na pesa.
Yule hustler wa kawaida bado ako chini. Ya bado hawezi sema ati maisha imekuwa mapoa.
Sasa tunaona kazi imejaa hapa, hakuna kitu tumeuza. Sasa tumeamua kupiga sherehe.
Na leo tumekamilisha siku ya pili ya mashindano haya WRC Safari Rally hapa Kedong, kaunti ya Nakuru, na bado michezo hii inaendelea hapa kaunti ya Nakuru, na Jumamosi tutakuwa katika hifadhi ya Soysambu ambako mashabiki watafika kwa wingi.
Wiseman Were wa KDF.